Ndugu zangu katika imani, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na wala haitambui nafsi ni kitu gani itachuma siku ya kesho. Wama tadri nafsun biayi ardhin tamut, na wala haitambui nafsi ni sehemu gani katika ardhi itafia nafsi hiyo. Waislamu, tujiandae katika kufanya amali njema. Kwa hakika hatutambui siku ya kesho ni kitu gani tutakichuma, na hapana budi unapopanga jambo lako kulifanya siku ya kesho useme insha Allah nitalifanya jambo hilo. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Ndugu zangu katika imani, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya kidunia isipokuwa ni starehe tu za muda mfupi zenye kudanganya. Tukaeni tukifahamu ya kwamba siku moja tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja ataweza kuhesabiwa juu ya amali zake ambazo amezifanya katika hii dunia. Waislamu, yaqulu al-Mustafa salawatullahi wa salamuhu alayhi, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabilin, ishi katika hii dunia kana kwamba umgeni au mpita njia. Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, na yeye alikuwa akisema kuwaambia watu, idha amsaita fala tantadhiri sabaha, jioni ikikufikia salama, basi usisubirie asubuhi kwamba na wewe utakuwa ni katika wenye kupambazukiwa na asubuhi. Wa idha asbahta fala tantadhiri almasaa, na ukipambazukiwa na asubuhi yako basi usisubirie jioni. Nini maana ya maneno haya? Fanya amali njema na wala usitarajie kwamba nitafanya kwa wakati mwingine. Kwa hakika huo wakati ambao wewe unasema nitafanya amali ndani ya wakati huo, wewe huwezi kuumiliki wakati huo, na wala wewe si mmiliki, bali mmiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi sasa tumia huo muda uliokuwa nao, kwani hujui muda uliokuwa mbeleni. Je, na wewe ni katika wale ambao wataudiriki? Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie husnul khatima sote kwa pamoja. Allahumma amin.